Karibu sana katika mwendelezo wetu wa somo zuri ambalo tunajifunza kwa habari ya anga la kiroho. Ili uwe mwana maombi mzuri, lazima kwanza ujue kulitawala anga. Kama hautalitawala anga la eneo unaloishi, la eneo unalofanyia biashara, la eneo unalofanyia kazi, utakuwa ni mtu ambaye ukiomba mambo yako wanayazuia, ukipambana kufungua biashara wanakuzuia, ukifanya kazi wanakuzuia. Unajiuliza, nifanyeje? Mbona kuomba ninajua, mbona kufunga najua, mbona kukesha najua. Wanakutawala kupitia anga la kiroho. Anga lako la kiroho linaweza likawa liko vizuri kabisa. Anga lako la kiroho linaweza likawa liko vizuri kabisa, ukawa unajaribu, unaweza kwenda kuomba, ukawa unaweza kuomba vizuri, ukawa unaweza kukesha vizuri, ukawa unaweza kufunga vizuri, lakini unashangaa, mbona mimi ni muombaji lakini maisha yangu mbona ni mabaya? Mbona mimi namtumikia Mungu, naomba, nafunga, na kesha, maisha yangu ni mabaya? Mbona ninaomba lakini vitu vyangu havifunguki? Wanakutawala kwenye anga lako la kiroho, wanakutawala kwenye anga la eneo unaloishi. Sasa hapa anafundisha kuna vitu vikuu viwili. Kuna vitu vikuu viwili. Cha kwanza anafundisha mtu ambaye ni fire sana, ni mwana maombi mzuri, ni mtoaji mzuri, ni mfanyabiashara mzuri, ni mhubiri mzuri. Maana yake mahusiano yako na Mungu yako sawa, maana yake hujafanya dhambi, lakini unashangaa kwa nini ninakwama? Kwa nini vitu vyangu haviendi? Kwa nini mipango yangu haiwi sawa? Kwa nini malengo yangu hayatimii? Watu wana maswali mengi sana. Wengine mpaka wanasema kama ni hivi sitamwabudu Mungu tena, kama ni hivi naacha kuabudu tena. Usiache kumwabudu Mungu, usiache kumtumikia Mungu. Wanakuzuia kwenye anga la eneo. Kama unaweza kuomba uko vizuri sana, kama unaweza kufunga uko vizuri sana, lakini hauna majibu, lakini hauna matokeo, wanakuzuia kwenye anga la eneo. Ukinifuatilia somo lililopita, nilifundisha katika hilo anga la eneo unaloishi kwamba zile falme sita za shetani huwa zinatawala kwenye anga la eneo unapoishi. Ili ujibiwe, ili upate matokeo, anga linahusika. Ndio maana tunapoomba huwa tunainua macho yetu juu mbinguni. Ndio maana Yesu alipokuwa akiomba aliinua macho yake juu mbinguni. Unasema, mtumishi, unaongea nini? Kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18. Maandiko anasema jambo lolote mutakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na mutakalofungulia duniani litafunguliwa na mbinguni. Maana yake anapozungumza kwa habari ya mbingu, anazungumza kwa habari ya anga. Anapozungumza kwa habari ya duniani, anazungumza kwa habari ya nchi. Unapozungumza kwa habari ya nchi, unazungumza kwa habari ya ardhi. Kwa hiyo anga linaweza kufunga, ardhi inaweza ikafunga. Sasa hapa ninafundisha kwenye anga kuna nani wanaozuia? Kwenye anga kuna nani wanaopinga usifanikiwe? Kwenye anga kuna nani wanaopinga usifanikiwe? Ndio zile falme kuu sita za shetani, wale wakuu wa giza, wakuu wa anga, falme wa majini, ufalme wa mapepo ambao ni ufalme wa manabii wa uongo, ufalme wa malkia anga, ufalme wa mkuu wa anga. Kwa unapoanza kuomba ukaona kama unaomba hakuna majibu, unafunga hakuna majibu, maisha ni mazuri matakatifu, anza kubadilisha mwelekeo wa maombi. Kwenye hilo anga unaloishi kuna utawala wake. Kama unavyoona unaishi kwenye eneo lina balozi wa mtaa, eneo unaloishi lina mwenyekiti wa mtaa, eneo unaloishi lina afisa mtendaji, eneo unaloishi lina mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Ndivyo kwenye ulimwengu wa roho kuna falme zake, na hizo falme kuu sita zinazuia kwenye anga. Nategemea naweza kukuzia mkuu wa anga, nategemea naweza kukuzia. Akishindwa mkuu wa giza anamwambia malkia wa anga, akishindwa malkia wa anga anamwambia ufalme wa majini. Wakishindwa majini wanakuja manabii wa uongo, wakishindwa manabii wa uongo wanakuja mkuu wa anga, akishindwa mkuu wa anga anakuja ufalme wa joka kuu. Turudi kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Danieli sura ya 10. Danieli sura ya 10. Kwa unapoanza kuomba mwana maombi, usikate tamaa. We anza kushughulikia hizi falme sita za shetani, anza kuzibomoa kwenye anga, utafanikiwa. Kwa kuna watu wanashangaa, jamani nimeomba sana sina majibu, jamani nimefunga sana sina majibu, nataka nimwache Yesu, nataka niache wokovu. Wanakuzuia kwenye anga la eneo. Biashara yako, kazi yako, huduma yako, vipawa vyako, wana ufalme wao kwenye hilo anga la eneo. Danieli sura ya 10 mstari wa 12 tunaona Danieli alipoingia kuomba maombi ya siku 21, Biblia inasema mfalme wa Uajemi akampinga, mkuu wa anga wa Uajemi akampinga majibu ya Danieli, akazuia majibu ya Danieli kupitia kumzuia malaika Gabrieli. Biblia inasema ndipo akaniambia, malaika alipozuiliwa, alipopewa nafasi ya kuachiliwa, malaika alipopewa nafasi ya kuachiliwa, anakuja kumpa taarifa Danieli kwamba nimeomba, umeomba tangu siku ya kwanza ulipoomba, Danieli ulikwisha kujibiwa. Maana yake mbingu zilikuwa zimeshakwisha kuruhusu Danieli afanikiwe. Mbingu zimeshakwisha kuruhusu Danieli atende. Kwa tafasiri halisi, Mungu ameruhusu Danieli apate majibu yake. Kwa tafasiri halisi, Mungu ameruhusu Danieli apate matokeo yake.
Lakini kwenye ulimwengu wa roho wa giza, mkuu wa anga wa Uajemi akazuia maombi ya Danieli siku 21. Inawezekana kuomba vizuri sana, inawezekana ukaomba na Mungu akakusikia vizuri, unawezekana ukaomba Mungu akakujibu kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi, kwa habari ya uchumi, lakini mkuu wa giza au mkuu wa anga akazuia maombi yako siku 20, anazuia kwenye anga. Kwa hiyo Danieli wakati anaomba, Mungu alimjibu Danieli, lakini mkuu wa anga la Uajemi akazuia muda wa siku 21. Maana yake siku ya kwanza wakati anaomba, tayari Mungu amekwisha kumjibu na kumsikia Danieli. Siku ya pili anaomba, majibu ya Danieli tayari yameshaachiliwa. Siku ya tatu anaomba, majibu ya Danieli yamekwisha kuachiliwa. Siku ya nne anaomba, majibu ya Danieli yamekwisha kuachiliwa. Siku ya tano, kwa Danieli anajikuta anaenda kunena, Mungu tenda, Mungu fanya, Mungu jibu, Mungu nitendee. Mkuu wa anga Uajemi anazuia katika ulimwengu wa roho. Mkuu wa anga wa Uajemi anasema hakuna kufanikiwa. Pendwa unanisikiliza, inawezekana ni mara ngapi unaomba kwa habari ya biashara hakuna majibu. Inawezekana ni mara ngapi unaomba kwa habari ya kazi hakuna majibu. Ni mara ngapi unaomba kwa habari ya ndoa hakuna majibu. Ni mara ngapi unaomba kwa habari ya uchumi hakuna majibu. Wanazuia kwenye anga lako la kiroho, la eneo unaloishi, eneo unalofanyia biashara, eneo unalofanyia kazi, hapo juu kwenye anga hapo ndipo anaposema huyu hakuna kufanikiwa. Ninakushauri. Kuna wengine wakitamani kuomba wanapatwa na usingizi mzito, wanapiga tu miayo, wanapatwa na usingizi mzito, unazuiliwa kwenye anga la eneo la hapo juu unapoishi, unapofanya kazi, unapofanyia biashara, au wachawi ile eneo ndio anasema huyu asifanikiwe kwenye anga, biashara yake isifanikiwe kwenye anga, ndoa yake ife kwenye anga, uchumi wake ufe kwenye anga. Kwa unataka kufanikiwa, shughulikia waliozuia kwenye anga hapo la eneo, washushe kwa damu Yesu, wapige kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwenye biashara yako, kazi yako, katika ulimwengu wa kiroho. Unasema mtumishi, unaongea nini? Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Maandiko yanasema, Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Maandiko yanasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Alafu anaendelea kusema, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila zote za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, na juu ya kuwa giza, na juu ya kuwa giza hili, alafu na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote na kusimama. Anasema kwa habari ya vita kwenye ndoa, vita kwenye biashara, vita kwenye uchumi, vita kwenye familia, vinapigwa kwenye anga, anga la eneo. Wanashambulia kwenye anga la eneo kwamba usifanikiwe kwenye anga la eneo.
Biashara yako iharibike kwenye anga la eneo, uchumi wako uharibike kwenye anga la eneo, usifanikiwe kwenye anga la eneo. Wanafunga kwenye anga la eneo. Wanazuia kwenye anga la eneo kwamba usifanikiwe. Wanapinga kwenye anga la eneo usiinduke kiuchumi. Kwa unapoingia kwenye maombi ya kuanza kuomba kwa habari ya uchumi wako, usikate tamaa. Kwa habari ya kazi yako usikate tamaa. Fungua anga la eneo. Ndiko walikozuia hapo wakuu wa giza, wakuu wa anga, wanasema eneo hili hatafanikiwa, eneo hili biashara yake itakufa, eneo hili huduma yake itakufa, eneo hili ndoa yake itakufa, eneo hili kazi yake itakufa. Naomba unifuatilie kwamba wanazuia kwenye anga la eneo. Kwa ili ufanikiwe katika vita hiyo ya rohoni, unajikuta umeomba hakuna majibu, unajikuta umefunga hakuna majibu. Fungua anga la eneo. Anga la eneo likiwa wazi, hiyo biashara unayoifanya itafanikiwa. Anga la eneo likiwa wazi, hiyo kazi unayofanya itafanikiwa. Anga la eneo likiwa wazi, huduma unayofanya itafanikiwa. Anga la eneo likiwa wazi, hiyo ndoa yako itakuwa na amani. Kama haujawaangusha kwenye anga, kama haujawapiga kwenye anga, huwezi toboa. Tabaki tu unaweza kuomba, tabaki tu unaweza kufunga, tabaki tu unaweza kukesha, tabaki tu hujatenda dhambi, lakini mambo yako yanawekewa vikwazo, yanawekewa vizuizi. Kuna anga la eneo, wamesimama wakuu wa giza, wakuu wa anga, kama Daniel alivyoomba wakazuia. Iwe Efeso sura 6 inaeleza wazi, inasema vita vyetu viko juu, juu ya falme, mamlaka, hapa juu kwenye anga. Tuma damu Yesu kuharibu, tuma damu Yesu kuangusha, tuma damu Yesu kuwateketeza, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Nifuatilie somo lijalo, nifuatilie somo lijalo. Tafundisha vitu vya kuombea kwenye anga la eneo ili kufungua kazi yako, biashara yako, uchumi wako, huduma yako, ndoa yako. Unaweza ukalifuatilia somo hilo kwa kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Mungu wa mbingu na nchi akubariki katika jina la Yesu aliye hai, amen.